TV Updates. Kutoka Kigoma palipo na miradi mitatu inayopaswa kutekelezwa ya ujenzi wa meli mpya ya mizigo tani 2700, ujenzi wa meli mpya ya abiria na mizigo uwezo wa abiria 600 na tani 400 za mizigo, pamoja na ukarabati mkubwa wa meli ya kubeba mafuta ya MT Sangara. Nipo hapa kukupa updates nini kinaendelea. Mtazamaji, kwa kulitambua soko la usafiri kwa njia ya maji hasa ukanda huu wa Ziwa Tanganyika, serikali imewekeza takriban shilingi bilioni 214 kurejesha huduma eneo hili, ambapo bilioni 106 zitatumika kujenga meli ya mizigo, bilioni 100 meli ya abiria na mizigo na bilioni 8 ukarabati wa MT Sangara. Sasa hapa site tumeanza ukarabati wa meli ya MT Sangara. Ukarabati huu unaohusisha shughuli zinazofanyika ndani na nje ya nchi. Kwa sasa zipo shughuli ambazo tayari zimeanza nchini Korea Kusini kwa ukataji vyuma na kuvipinda kabla ya kuvisafirisha hadi hapa nchini. Nini tunafanya katika meli hii? Huyu hapa Kayuki David Njenga ambaye ni meneja mradi wa meli ya MT Sangara.
Naitwa Kaluki David Njenga. Mpaka sasa hivi kuna matengenezo ambayo awali yameanza kufanyika ili kuboresha meli kutoka kwa mfumo wa zamani ambao ilikuwa inatumia shuttle mpaka kwenye mfumo ambao ni direct propulsion. Na meli hii kufikia hapa tumeshafanya kitu kinaitwa metal steel cutting ambayo inaendelea South Korea kuanzia mwezi wa 12. Kuanzia mwezi wa 12 tutaanza site work, site plan ambayo itafanyika hapa hapa Kigoma kwenye meli yetu ya MT Sangara. Kwa vitu vitakavyobadilika ni vitu vingi, mfumo haujabadilishwa kuanzia kwenye cargo pumps, engine zenyewe, generators na navigation equipment zote zilikuwa za kizamani. Sasa kutokana na hicho imelazimu kampuni yetu kuvibadilisha vyote vyote kuanzia kwenye mashine.
Meli hii imekuwa ikitembea kwa noti 3. Baada ya ukarabati au marekebisho, sasa mnataraji pengine kuitembeza kwa noti ngapi?
Ama kulingana na BOQ na matazamio yetu ni kwamba meli ya MT Sangara itakuwa inaenda kwa noti 8, noti 8, na maximum hiyo itakuwa ni cruising speed, lakini maximum noti ni mpaka noti 10.
Kubadilishwa ama kuboreshwa kwa mfumo wa injini na upumuaji wake ambao awali meli hii ilitumia noti 3, kiwango cha spidi yake kutaleta manufaa gani? Lakini nini soko iwapo meli hii itarejea? Huyu hapa Captain Benjamin Titus ambaye ndiye nahodha wa meli hii.
Naitwa Captain Titus Benjamin, mimi ndio captain wa mwisho kabla hii meli haijasimama kwa ajili ya matengenezo. Meli hii imesimama toka 2020 na imesimama kwa ajili ya matengenezo makubwa. Injini zilikuwa zimeshachoka sana na uwezo wa pampu wa kupampu mafuta pia ulikuwa umeshakuwa mdogo sana, sababu mpaka tunasimama meli ilikuwa inakwenda noti 3, saa nyingine 2.5, ambayo ilikuwa ni adha kubwa sana kwa wateja, maanake mizigo yao ilikuwa inachelewa sana. Sasa kwa hizi injini mpya ambazo tunaweka sasa hivi itawezesha meli kufika kwa uharaka kwenye vituo ambavyo tunapeleka mzigo, na pia pampu tunaweka pampu mbili mpya ambazo zitakuwa ni za umeme, sababu zamani tulikuwa tunatumia pampu mechanical, sasa hivi tunaweka pampu za umeme ambazo na zenyewe zitawezesha pia uwezo wa kupakua mafuta utakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo sababu zamani tulikuwa tunatumia trip moja mpaka siku 10 au siku 8, ambayo ndio muda mfupi sana. Sasa hivi huo muda utapungua sana.
Siku 8 hadi 10 ni kutoka wapi hadi wapi? Meli hii ilikuwa ikifanya kazi kati ya wapi na wapi? Pengine mtazamaji ambaye haijui kabisa aweze kutambua hii meli imefanya kazi katika Ziwa Tanganyika kwa safari zake kati ya wapi na wapi.
Meli hii ilikuwa inafanya kazi ya usafirishaji wa mafuta kutoka Kigoma kwenda vituo vya Bujumbura ambayo ni nchi ya Burundi, kwenda Uvira ambayo iko DRC, kwenda Kalemi ambayo pia iko DRC.
Captain Titus, nahodha wa meli mara nyingi ndio anakabidhiwa jukumu lote la meli na ndio kiongozi mkuu wa meli wakati meli ikiwa safarini. Hebu tueleze, umekuwa ukiona ukisafiri siku zote, soko likoje?
Soko la mafuta Kigoma ni kubwa sana. Soko ni kubwa sana maana mpaka sasa hivi kuna meli ambazo zinakuja kupakia mafuta hapa, unakuta foleni imekuwa ni kubwa sana. Meli ambazo sasa hivi zinafanya kazi ni mbili tu, na watu na mahitaji ya soko ni makubwa sana. Na mafuta yanatoka Dar es Salaam ni mafuta ya export, yanakuwa imported, kwa hiyo yanapitia Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam, yanaletwa na mawagon ya reli mpaka hapa au magari mpaka hapa, na kwa hiyo sisi tunapakia mafuta hapa, ila haya ni mafuta ya export na haya ni mafuta ni aina ya diesel au petroli.
Meli hii imetengenezwa mwaka 1980 na kampuni ya Fulton Marine kutoka nchini Ubelgiji. Hatua kwa hatua, leo tumezungumzia mradi wa ukarabati mkubwa wa MT Sangara. Punde tutazungumzia miradi mingine ambayo nayo ipo mbioni kabisa kuanza ili kuchangamsha soko, lakini pia ikiwa ni moja ya tegemeo la kitega uchumi kwa serikali kupitia kampuni ya huduma za meli. Naam, nikiripoti kutoka katika ziwa Tanganyika, Kigoma, palipo na moja kati ya matawi ya kampuni ya huduma za meli. Jina langu ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV.
Meli TV.